Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pana mto mmoja ambao unaitwa Yordan, MTO YORDANI, River Jordan. Unajua Jordan kwa Kiebrania inamaanisha kushuka chini, yaani yule anayeshuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Going down. Jordan, it simply means going down. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia vizuri ule mto ni mmoja kati ya mito ambayo ilikuwa ni michafu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mto ambao ulikuwa ni mmoja kati ya zile mito ambazo ni michafu. Sidhani kama maji ya mto Yordani wangeyanywa, hayangenyweka. Lakini huu ndio mto ambao umehesabika kwa miujiza mikubwa sana. Huo ndio mto ambao umetajika kwa sifa kubwa sana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yoshua. Unajua Yoshua alipofika pale na wana wa Israeli aligawanya yale maji ya mto Yordani na wakapita. Je, unajua? Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale palikuwa hapana njia, wakagawanya maji na Mungu akamwambia Yoshua waokote mawe pale 12 yawe ni ukumbukumbu, na hayo mawe mpaka leo yako. Ukienda Israeli utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mwingine wa kufanya miujiza kwa ule mto ni Eliya. Eliya alikuwa akifika pale anapiga yale maji na vazi lake yanagawanyika, anapita. Akiwa na Elisha naye pia akaja akafuatia na akafanya vivyo hivyo. Bwana Yesu akapewe sifa. Huu mto, pana mtu anaitwa Naaman ambaye alikuwa sio Mwisraeli. Alipoenda pale kwenye ule mto alienda na akapokea uponyaji. Lakini Naaman alileta dharau na akasema, kwani ile mito mingine ambayo ni misafi umeona hainifai mpaka uamue kunileta kwa mto huu mchafu nipone hapa? Akaambiwa, wacha kiburi Naaman, ingia kwa huo huo mto, fuata neno la nabii utapona. Sema utapona. Sema utapona.
Utapona.
Wapi? Shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.